Ndiyo, mambo ni mazito kweli kweli baada ya jana usiku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kutokea sintofahamu. Inasemekana baadhi ya makomando ya klabu ya Yanga waliwazuia Wekundu wa Msimbazi Simba kutoingia Benjamin Mkapa na kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Yanga. Sasa baada ya Simba kuzuiliwa kutofanya mazoezi ya mwisho, Simba wakaona waje na tamko rasmi kuelekea kwenye mchezo wa Yanga. Lakini baada ya Simba pia kutoa tamko rasmi, bodi ya ligi ikawaonya vikali Simba. Young Africans na wao wakajibu mapigo kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tulia, kuwa makini nikupe taarifa zote muhimu. Tunaanza na taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Itafuata taarifa ya bodi ya ligi iliyoionya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mwisho tutamalizia na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilitoka majira ya saa 7 kamili usiku, ilikuwa inasema hivi: taarifa kwa umma, Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu mgeni. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tajwa wa mchezo husika. Kwa mantiki hiyo, Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani kwa muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba ilifanya jitihada za kumpata meneja wa uwanja ili kujua nini ambacho kinaendelea, lakini maelezo kuhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo pamoja na kamishna wa mchezo husika katika mabaunsa wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu na kuitaka klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wasifanye mazoezi. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilijitahidi na kukaa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuamua kuondoka kwenye eneo la nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuepusha usalama wa wachezaji ambao pia kwa ajili na pia Simba ilirekodi kwa ajili ya ushahidi. Lakini taarifa pia ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaendelea kusema kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitashiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahiki dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Imetolewa na management ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, hiyo ndiyo taarifa rasmi ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliitoa saa 7 usiku kugomea mchezo wa ligi kuu ya soka dhidi ya Yanga. Lakini bodi ya ligi wenye ligi yao Tanzania na wao wakaona isiwe shida, wacha wajibu barua rasmi iliyotolewa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nisikilize kwa makini. Yahusu taarifa ya Simba Sports Club kuhusu mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limepokea barua ya malalamiko kutoka Simba Sports Club kuhusu changamoto zilizojitokeza kabla ya mchezo wa ligi kuu wa NBC dhidi ya Yanga. Tumechukua hatua za haraka kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Pamoja na hiyo, tunapenda kuwajulisha kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 15 ibara ya 10 ya kanuni za ligi kuu bara, timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ina wajibu wa kushiriki mchezo yote inayoratibiwa na kuandaliwa na TFF bila kukosa, isipokuwa kutakuwepo na sababu maalum zinazoainishwa rasmi na shirikisho. Aidha, kukosa kushiriki mchezo husika kunaweza kupelekea adhabu kulingana na kanuni ya 16 ibara ya kwanza inayohusu maandalizi dhidi ya timu zisizo na ratiba ya ligi, zisizofuata ratiba ya ligi. Pia kwa mujibu ya kanuni ya 17 ibara ya 45 inayotaja haki ya kufanya mazoezi uwanjani, tunahakikisha suala hiyo tunalifuatilia kwa kina Na hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya wahusika wa uvunjifu wa kanuni hizo. Hivyo basi, kwa kufuata kanuni na shirikisho, tunawaagiza kuendelea na mchezo kama ulivyopangwa ili kuiheshimu ratiba ya ligi kuu ya NBC na kuzingatia maslahi ya mashabiki, wadhamini na ligi kuu kwa ujumla. Malalamiko kuhusu changamoto zilizojitokeza yatafanyiwa kazi kwa wakati utakaofaa. TFF inaendelea kujitahidi kuhakikisha ligi inaendeshwa kwa haki na uwazi kwa kuzingatia kanuni zilizopo. Tunasihi mshirikiane kwa dhati ili kuhakikisha mchezo huu unachezwa kwa amani na kufuata ligi bora Tanzania. Bana, hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, tarehe 8, yani leo mapema 2025. Lakini baada sasa ya bodi ya ligi pia kuwajibu wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wapeleke timu uwanjani, Yanga na wao wamekuja na taarifa yao rasmi kuelekea kwenye huo mchezo. Nisikilize kwa makini, taarifa ya Yanga ndio taarifa ya mwisho ambayo imetoka majira ya saa 4 kamili asubuhi. Wao Yanga wanasema, taarifa kwa umma Machi 8, 2025, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC uliopangwa kuchezwa leo tarehe 8 mwezi wa 3 2025 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba saa 1 na dakika 45 usiku upo pale pale na hakuna mabadiliko yoyote. Young Africans Sports Club kama mwenyeji wa mchezo tunaamini taratibu zote za mchezo kama inavyoelekezwa kwenye kanuni za ligi kuu ya NBC ziko sawa na maandalizi yote yako tayari. Uongozi wa Young Africans Sports Club utapeleka timu uwanjani Benjamin Mkapa kama unavyoelezwa kwenye kanuni, na hatutakuwa tayari kucheza mchezo huo siku nyingine tofauti na leo. Tunawaalika uwanjani wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu na wadau wengine waliosafiri kutoka mikoani, nchi za jirani na sehemu mbalimbali za dunia kote kuja kushuhudia mchezo huu mkubwa barani Afrika. Imetolewa na mtendaji mkuu Andrew Mtine, Young Africans Sports Club. Hiyo ndiyo taarifa ya Yanga ambayo ni taarifa ya mwisho kuelekea kwenye huu mchezo. Tusubiri kuona, mambo ni mazito kweli kweli. Young Africans wanaitaka Simba ipeleke timu, bodi ya ligi wanaitaka Simba ipeleke timu, lakini Simba wanasema wao hawawezi kupeleka timu. Je, nini kitatokea? Mimi na wewe mwanamichezo mwenzetu tuendelee kusubiri na tuendelee pia kuona nini ambacho kitatokea, lakini nikupitisha pia kwenye kanuni zinasemaje kuhusiana na mchezo husika. Nisikilize kwa makini. Ukisoma kanuni za TPLB toleo la 24, yani mwaka 2024, kanuni kifungu kuhusu taratibu za mchezo zinasema.